Anammaliza.
Anammaliza. Ya kwamba mtoto ni mtundu sana. Yaani kabla hajafanya hii mtoto ashamfanyia hii. Kama hajafikiria hii mtoto ashamfanyia hii.
Yaani anampeleka mbio.
Hey! Akasema mimi nitakufa.
Ehe.
Sasa watoto watundu wapo.
Ehe.
Wapo.
Wapo wengi sana.
Wapo wengi. Na mimi nikasema hii ni idea nzuri.
Tukipata kama 1,000 hapa Kenya tutahama.
Wewe ungependa uwe na mtoto mtundu ambaye anakuzidi?
Wacha utundu ubaki na mimi.
Eh.
So generally is that the message ama vipi?
Ya, ikawa hivyo. Tuseme tu ni kwamba ya kwamba mimi sasa kitu ambacho nilikuwa nataka kujaribu ni kwamba tuseme tu kimahaba, mtu ambaye anajua mapenzi sana kukuzidi, mko naye kwenye mahusiano. Sasa ikawa hivyo.
Wewe ni intern alafu yeye ni employee.
Ya kitu kama hicho sasa.
Ehe.
Lakini sasa ukiangalia pale kwenye wimbo sasa nimekuwa ni kama pia mimi sasa nataka nijue sasa huo utundu nini nini, mimi pia niwe kama wewe.
Unataka akuwe kama yeye.
Ndio sasa ndiposa nilikuwa nasema katoto mautundu.
Ukiwa mtundu awe mtundu, mnatundiana mbaya sana.
Ya.
Haya.
Ati mnatundiana.
Haya, lipiga kapela kabla tusikize Mautundu. Haya, twende.
Ati katoto mautundu, ongeza mautundu, zidisha mautundu, mi napenda mautundu. Katoto mautundu, ongeza mautundu, zidisha mautundu, mi napenda mautundu. Adifani beauty make mwali meumbika, umbo la kishua kwangu umekamilika. Mama gave you something na vinyumbulika, sura bila doa ngozi imelainika. Kaleta joto ma, na hizi mioto ma, mikunjo ndoto azigopikwa ngoto. Hivyo mi nimetamani ukanikumbate, njoo nipe mate kisha nikupaka tena. Nimekula njoti mi sina nguvu za soda, na veve ndo sichani na sinyongi juu ya roda zangu ni mihombero mikavu mikimoda, mchezo juu ya kiti ama ni juu ya kigoda.
Oyo! Alright, anaitwa Mtukufu Calismus, ukipenda bingwa wa kuburura Rukwama, tupo naye ndani ya studio jamani. Kitu chake inafahamika kama Mautundu. Sikiza hicho alafu tunarejea ku introduce a brand new thing. Brand new thing kutoka kwake Calismus Mtukufu.